Bana, mambo vipi? Komoe Stars, Komasa Vao, uko vizuri? Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Katalambula Yusufu. Karibu tukujuze mengi kweli kweli baada ya draw ya Kafu, hasa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mengi kweli kweli yalizungumzwa baada ya draw hiyo. Data Sports tuliona wacha tukae kimya kidogo, tuongeze utulivu ili tukuletee kitu kilichokuwa bora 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 mno, hasa rekodi za wapinzani wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba na rekodi za Wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani nani mwenye uwezo mkubwa wa kupata matokeo mazuri? Na baada ya rekodi zetu sasa kuzichunguza vizuri, tumeamua tuje na kitu kilichopo bora mno kwa ajili yako mwana Data Sports. Na nguvu hii bwana tunaipata kupitia kampuni bora kwelikweli ya Tannice. Ni mabingwa wa kutengeneza na kusambaza pool table nzuri bora na za kisasa. Zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel. Ukifika pale nyuma ya kituo, kama unatokea Buguruni, ukishuka tu pale kituoni, nyuma ya kituo ndipo ambapo zinapatikana ofisi nzuri, kiwanda bora cha Tannice, na kwingineko sipo. Ukifika hapo bwana utapata bidhaa bora na nzuri. Katalambula Yusuf, vizuri bwana, mambo yanakwenda vizuri eh?
Naam, yes, nipo vizuri. Ah, tunamshukuru Mungu yanaenda poa.
Ndio, ni draw ya Kafu, draw ambayo ilikuwa ya kukata na shoka. Wana michezo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kubwa, lakini mwisho wa siku bwana, baada ya ile draw watu wakawa wanajiuliza mbona Data Sports wako kimya?
Sahihi.
Sisi ni Data Sports, kwa hiyo hatuwezi kukurupuka. Baada ya draw lazima tuchimbe, alafu tuwapelekee watu kilichokuwa bora zaidi.
Yes.
Nikitazama vizuri naona wapinzani hawa wa Simba kwa lugha nyepesi ni kama Simba wanawaweza. Na niwakumbushe kidogo kabla ya kukupa hiki kijiti Katalambula Yusufu, 2018 hawa walikutana na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 7 mwezi wa 3 Benjamin Mkapa.
Ndio. Yes. Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Ngoma iliisha kwa sare ya mabao 2-2.
Kwa mawili.
Hiyo mechi ilikuwa dume mvua, umeme ukakatika.
Mvua ya maana.
Umeelewa vizuri eh?
Hiyo mechi anaita TANESCO hiyo.
Mechi hii ilikuwa ni vutani kweli kweli, na hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza toka Simba sasa irejee rasmi kwenye mashindano ya CAF.
Sahihi. Yes. Ya CAF, yep.
Na baada ya kutamatika Benjamin Mkapa mabao 2-2, Simba wakasafiri Al Masry nyumbani kwao, waliwalazimisha Simba wapate suruhu ya kuto kufungana, na Simba anatupwa nje.
Kwa aggregate.
Yes, alafu Al Masry anaendelea kwenye hatua zinazofuata.
Ndio.
Lakini kwa sasa wanapokwenda kukutana kwenye magrupu yao bwana, kwenye michezo 6, Mnyama ameshinda michezo 4, amepata draw mchezo mmoja, amefungwa mchezo mmoja, ameshinda mabao 8.
Ndio.
Unaona vizuri eh?
Yes.
Amefungwa mabao 4, amekusanya pointi 13. Huyo mnyama huyo. Umeelewa vizuri eh?
Yes, kinara.
Akamaliza nafasi ya kwanza kwenye grupu lake.
Yes.
Alafu Al Masry yeye bwana, kwenye michezo 6 alishinda michezo 2, alipata sare michezo 3, akafungwa mchezo mmoja, akamaliza na alama 9.
Tisa.
Akafunga mabao 7, alafu mabao ya kufungwa akafanana na mnyama mabao 4. Sio, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Sasa wanakwenda kukutana wakiwa kwenye mazingira hayo. Simba nafasi ya kwanza, Al Masry nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Records zao za kwenye magrupu yao ziko hivi.
Yes.
Nini hasa ambacho tunakipata Katalambula Yusufu na records nyingine, nini hasa zinazungumza kuelekea kwenye huu mchezo wa robo finali, kwa sababu inapigwa home and away.
And away. Safi.
Yes.
Ukiangalia Simba dhidi ya Al Masry, unaweza kuona kuna maeneo mengi sana.
Ndio.
Hata ukizungumza kwenye records pia kuna baadhi ya maeneo ambayo yapo upande wa Simba na kuna baadhi ya maeneo yapo upande wao Al Masry.
Ndio. Ndio. Al Masry, okay.
Tukija head to head wamekutana mara mbili.
Ndio.
Hakuna ambaye amemfunga mwenzie.
Very sure.
Huku ilikuwa sare, kule suluhu.
Yes.
Ila kwa aggregate, kwa maana ilikuwa bado sare ni 2-2 na alipita Al Masry kwa goli la ugenini ambalo sasa hivi barani Ulaya huko na Asia wameyatoa hayo magoli ya ugenini.
Ndio. Goli la ugenini ndio. Wameondoa. Yes.
Kwa kuangalia hivyo unaweza ukasema records zinambeba Al Masry kwa sababu yeye aliingia hatua inayofuata akaenda kucheza dhidi ya AS Vita Club akatolewa.
Ndio.
Lakini ukija kwa current form, kwa maana form ya hivi sasa, Simba amemwacha mbali sana Al Masry, na ndio maana ukienda kwenye rank unamuona Simba nafasi ya 6, Al Masry unamtafuta huko kwenye 20 na kitu huko.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ukija katika fomu ya karibuni Simba yupo bora zaidi.
Yes. Ni bora. Very sure.
Lakini ukija kwenye kikosi cha mchezaji mmoja mmoja, bado Simba ni bora kwa Al Masry.
Ndio. Okay.
Kwa fedha ya Al Masry wapo vizuri kwa sababu tunajua wenzetu thamani zao mchezaji anaposajiliwa.
Ndio. Yes.
Lakini tukija kwenye fomu, kwa maana ukiangalia kwenye hatua ya makundi mpaka hivi sasa, unaona wachezaji wengi wa Simba wameingia kwenye vile vikosi vya wiki.
Ndio.
Ukiangalia kwenye vikosi vya wiki, wiki ya kwanza, wiki ya pili, unaona kila wiki Simba wameingiza wachezaji.
Ndio.
Kasolo ile wiki ambayo Simba alicheza dhidi ya Constantine akafungwa, ile ndo sikuona mchezaji wa Simba.
Okay. Yes.
Lakini wao Al Masry wachezaji wao waliingia kwenye wiki mbili tu. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Simba ukiangalia kikosi chao ni bora kuliko Al Masry.
Okay. Okay.
Lakini pia ukiangalia kikosi, kwa sababu tayari tumeingia kwenye hatua ya robo finali, kule Doha Qatar waliweka kikosi cha Champions League na kikosi cha CAF Confederation Cup kwa maana shirikisho.
Ndio. Yes.
Ukiangalia Simba imeingiza wachezaji wawili, kwa maana ameingia Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na Jean Charles Ahoua.
Yes. Awa. Yeah.
Lakini kwa upande wa Al Masry wameingiza mchezaji mmoja tu ambaye ni Abdi Yusuf. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba ameingiza wachezaji wawili, wao Al Masry wameingiza mchezaji mmoja. Kwa hiyo tukienda kwenye kikosi, naweza nikasema Simba pia wana kikosi bora kuliko Al Masry.
Mmoja, okay. Al Masry.
Tukija sasa kuangalia hawa Al Masry ambao kwa lugha yetu tunaweza tukasema lango la Misri la kisasa.
Ndio.
Mwaka 1920 ndio timu yao ilianza, huko Simba ameanza mwaka 1935.
Okay. Ndio.
Dimba ambalo analitumia huko Misri ni Port Said, huko Simba anatumia dimba la Benjamin Mkapa.
Yes.
Kocha wa Simba ni Fadlu Davids, lakini kocha wa Al Masry ni Ali Maher. Tuiangalie sasa Al Masry wakiwa ligi ya nyumbani kwao, kwa maana watu wengi hawana ile access ya kuweza kufuatilia ligi ya Misri.
Okay.
Pengine labda huu ndo wakati sahihi wao kujua Al Masry huko wapo katika hali gani. Kwa Simba naamini kila mtu anajua.
Yes.
Simba upo kwenye nafasi ya pili, ana mchezo mmoja, akishinda anakuwa juu kinara.
Anarejea. Yes.
Lakini wao Al Masry wao wapo nafasi ya 4. Kwa maana ligi inaongozwa na Pyramids, nafasi ya pili Al Ahly, nafasi ya tatu Zamalek, nafasi ya 4 Al Masry.
Okay.
Kwao mpaka hivi sasa wao Al Masry wamecheza michezo 14. Michezo 6 wamecheza akiwa nyumbani na michezo 8 wamecheza akiwa away.
Okay.
Lakini wameshinda michezo 6. Kwenye hiyo michezo 6, michezo mitatu wameshinda akiwa nyumbani na michezo mitatu wameshinda akiwa away. Draw 5 kwenye hiyo michezo 14.
Ndio.
Wametoa sare 2 wakiwa nyumbani, lakini wametoa sare 3 wakiwa ugenini.
Okay. Wakiwa ugenini, okay.
Kufungwa, wamefungwa michezo mitatu. Mchezo mmoja wamefungwa akiwa nyumbani na michezo miwili wamefungwa wakiwa ugenini.
Ndio.
Magoli ya kushinda, wao wana jumla ya magoli 12 kwenye ligi. Kwenye hao magoli 12, magoli 4 wamefungwa wakiwa nyumbani kwao na magoli 8 wamefungwa wakiwa ugenini.
Ndio. Ndio.
Magoli ya kufunga, wamefunga magoli 9. Kwenye hayo magoli 9, magoli 3 wamefunga wakiwa nyumbani, magoli 6 wamefunga wakiwa ugenini.
Wakiwa ugenini, okay.
Wana pointi 23.
Yes.
Pointi 11 wamekusanya akiwa nyumbani na pointi 12 wamekusanya wakiwa ugenini. Wana clean sheet 7, clean sheet 4 wamezipata akiwa nyumbani na clean sheet 3 wamezipata wakiwa ugenini. Hii inaonyesha kiujumla sasa ni aina ya timu ambayo kile ambacho anakipata akiwa nyumbani hakina tofauti sana na kile ambacho anakipata akiwa ugenini.
Okay. Ndio. Anachokipata akiwa ugenini.
Kwa maana hiyo basi, kile ambacho tutakiona kwenye mchezo wa kwanza wa Simba pengine kinaweza kisilete tofauti kubwa na mchezo wa marudiano.
Very sure. Yes.
Kwa maana hiyo, kama Simba atajitahidi kuweza kupata sare kule ugenini, pengine tunaweza tukaona Simba akipata ushindi, labda sio ushindi mkubwa, lakini ushindi ambao unaweza kuwafanya wao waweze kufuzu.
Okay. Okay.
Tukija kwenye hii hatua ya robo finali, kwa maana zile timu 4 ambazo zimeishia nafasi ya pili, Constantine difference ana 6, kwa maana ana magoli 6, lakini anayefuata ni yeye Al Masry ana magoli 3, kwa maana tunasema ile anadai yeye magoli 3.
Yes. Ndio.
Lakini tukija kwa Stellenbosch yeye anadaiwa magoli 4 na kwa ASEC Mimosas yeye anadai magoli 2. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye goal difference Anadai magoli 3.
Okay.
Tukiangalia aina gani ya mchezo ambao tunaweza tukaushuhudia, pengine tunaweza tukasema ni mchezo wa kisasi, kwa maana Simba anahitaji kulipa kisasi dhidi ya Al Masry.
Okay.
Na Simba aina ya timu ambazo amekutana nao kwa maana Constantine pamoja na Bravos do Maquis kutoka Angola, lakini pasipo kuwasahau Sfaxien ambao hawa ndo wanaongoza kwa kuchukua kombe la CAF Confederation Cup kwa maana mara tatu.
Yes. Yeah. Ndio.
Ameweza kumfunga timu ambayo amechukua ile kombe mara nyingi kwa maana Sfaxien home and away. Lakini ukija kwa huyu Al Masry, yeye amemfunga Enyimba na Black Bulls. Enyimba alikuwa bora zamani, sasa hivi ni timu ya kawaida sana.
Okay.
Lakini Black Bulls naye ni mgeni huyu. Kwa hiyo unaweza ukaona hata timu ambazo yeye amezifunga ni timu za kawaida sana. Kwa maana hiyo mimi kwangu mimi ninavyoona, namuona kama Simba ana nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kupata matokeo dhidi ya Al Masry.
Okay. Ndio.
Otherwise labda ndio hivyo, mpira umekuwa na maajabu yake na tunaweza tukaona labda kitu cha kitofauti.
Okay.
Lakini kwa mizani hiyo na kwa records ambazo tumeziwasilisha hapa, hata mtazamaji mwenyewe anaweza kaa chini pasipo mimi kuzungumza, anaweza kaona mzani umebalance sana kwa upande wa Simba Sports Club kwa kuangalia ligi ya ndani jinsi Simba alivyo na ligi ya ndani Al Masry alivyo, yes.
Yes. Al Masry alivyo.
Lakini ukienda kwenye makundi bado Simba upo juu. Unaweza ukaona mwenyewe kabisa kwamba Simba kwenye masuala mazima ya records, Simba ni bora kuliko Al Masry.
Okay.
Yes.
Bana, kwa lugha nyepesi unaweza kusema kwamba rekodi za wapinzani wa Simba wala hazishtui. Kwa hiyo Simba kwenda hatua ya nusu fainali ni yeye mwenyewe tu.
Yeah.
Yaani yeye ndio aamue kwamba anataka kwenda nusu fainali ama niishie hapa hapa.
Yeye mwenyewe tu, yes. Finali. Nilipopazoea.
Yes, kwa sababu gani? Rekodi zote ukizitazama vizuri zinaibeba klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Wa Msimbazi Simba, sahihi.
Bana, hayo si maneno yetu, ni maneno ya records mbalimbali ambazo umepata kuzisikia hapa, tukianza na mchezo wa kwanza ambao walicheza Simba na Al Masry Benjamin Mkapa mwezi wa 3 tarehe 7, alafu ule wa marejeano ambao ulipigwa tarehe 17 ya mwezi wa 3. Simba kwenye hiyo michezo hakuna mchezo ambao walifungwa. Benjamin Mkapa ilikuwa ni sare ya mfanano kwa maana mabao 2-2, alafu mchezo wa marejeano wa tarehe 17 uliisha kwa suruhu ya kuto kufungana, hivyo Simba ilitolewa kikanuni. Lakini kwenye ile trending, Katalamula Yusuf amezungumza mengi na mazuri kwamba Simba kwa sasa yuko bora mno na ndio maana amepenya kwenye timu 10 bora barani Afrika, huku Al Masry yeye akiwa hayumo hata kwenye top 20, si ndio eh? Hayumo kabisa pale. Al Masry anajitafuta kuingia, umeelewa eh?
Anajitafuta. Labda kwa hatua iliyofika amesogea mbele.
Labda msimu ujao ndo tuweze kumuona hivyo. Lakini hata ukitazama mafanikio ya Simba kwa hivi karibuni, bado Al Masry ana cha kujifunza kwa mnyama. Kwa hivi karibuni records zinaonyesha Simba ni bora. Hata kikosi cha Simba pia unaona mara kwa mara kinaonekana kwenye vikosi bora vya CAF, lakini wachezaji wa Al Masry wao hawaonekani. Kwa hiyo Simba pia hata mchezaji mmoja mmoja bado na kikosi bora imara, na hivyo tutarajie makubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hatua hii ya robo fainali. Mungu akipenda basi Simba tunaweza kuiona nusu fainali katika Katalambula Yusufu.
Sahihi.
Bwana sawa, mimi naitwa Cisco Katalambula Yusufu amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera kwa Odo Nuru. Endelea pia kufurahia huduma bora kutoka Bati Quality. Ni kampuni nzuri bora na ya kisasa, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu pia, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Katalambula Yusufu, bana, mimi sina la ziada.
Naam.
Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru.
Hata mimi sina la ziada. Sahihi.